Kisi macho.
Taja.
Wa kwanza ni Hassan Mwakinyo, ni maarufu.
Watatu. Hassan Mwakinyo. Umeanza wewe wa kwanza. Wa pili.
Namba mbili Twa Kiduku. Namba tatu Ibra Class.
Wamesema
Watatu.
Watatu, nimeambiwa watatu.
watatu.
Watatu maarufu.
Mbona haraka? Watatu tu.
Sio tano bora.
Watatu.
Watatu.
Basi basi naishi hapo.
Watatu. Umesema Hassan Mwakinyo.
Ah, nimesahau kuna moja hapo.
Namba moja.
Watatu.
Wameambiwa watatu, hamna,
Sawa na
Acha tuongee.
hapana.
nilijua watano lakini watatu.
Watatu, watatu.
Okay, nimeruhusu.
Namchomoa mmoja. Namchomoa mmoja hapo.
Okay.
Namtoa Ibra Class,
Sawa.
Unaweka.
namweka Mandonga.
Okay.
Mandonga ni famous.
Kwa hiyo nyota za Majiha za kufungia maandazi lazima watu wataka kusikia Mwakinyo anasema nini, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo ni style ya branding ambayo anayo. Kwa hiyo mkitaka na Majiha awe na maneno ya kanga kama watu wa Tanga, it's okay. Mbaya, dakika za mwisho kabisa mpinzani wetu ametutumia taarifa na management yake kwamba hali ya kiafya hataweza kupambana
Ndio.
Yule wa Afrika Kusini.
na, yes, hataweza kupambana na champion Fadhili Majiha, hivyo tukaleta opponent mwingine kutoka India na sisi kwa busara kabisa tukasema hatuwezi kukatisha mchezo au tukasubiri mpaka mwezi wa 4 kwa sababu busara imetumika pia kwa President Auchi kutoka WBC Africa kukubali Fadhili Majiha kuendelea kushikilia ule mkanda mpaka Aprili pindi atakapotoka bondia mwingine ku challenge au Akan Sambu akiwa amerecover kwenye hali yake.
Humu ndani tumejoin na Hamisi Kombucha, meneja wa Fadhili Majiha. Tutapiga naye story sana kuelekea katika pambano, si ndio Lugano Israel?
Yes, na kikubwa watu watakuwa nakumbuka jana tulikuwa na mjadala hapa mara baada ya kuzungumza na Baraka Kasezero tulizungumza kuhusiana na Fadhili Majiha ni bondia namba moja pound to pound, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Na tukazungumza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo itabidi tuwatafuta mameneja kwa sababu unapokuwa na bondia namba moja kuna namna ambavyo mameneja itabidi watusaidie, ambavyo ni maswali kwa watu wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa nini ana jina kubwa Fadhili Majiha?
Sawa.
Anazungumza sana Mwakinyo kwa ukubwa huo, lakini sio namba moja pound to pound.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo tutakuja kuzungumza hapa na meneja Hamisi Kombucha ambaye atakuja kutuambia mipango yake kwa huyu bondia namba moja Tanzania Fadhili Majiha, lakini tukizungumza pia kuelekea kwenye pambano na mpinzani wake kutoka pale nchini India.
Tutakuja. Ndio. Ndio. Sawa, tutapiga story hii. Hamisi Kombucha.
Asante sana.
Sogelea Lugano, mshikie mua vizuri hapo.
Mwekee.
Amua na anajua jinsi ya kuweka. Huyu ni mtaalamu kabisa.
Asante sana. Yeah.
Karibu sana kwa studio za 92.5 Mjini FM.
Asante kwa majina. Kwa majina ni Hamisi Hassan Jumanne maarufu kama Hamisi Kombucha kutoka HB Sadik Boxing Promotion ambao tunapatikana kanda ya Ziwa kama makao makuu kwa maana ya Mwanza na Karagwe pale.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sogelea vizuri kupata kwa tabu sana, ndio? Hapo sawa.
Kwa hiyo yes. Niko asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana. Umepaonaje Mjini FM?
Mjini FM, town is town, yani city. Yes, kwa hiyo
Tuko Masaki hapa.
Na jina la mjini limebebwa.
jina la mjini limebebwa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kwanza niwapongeze sana, kituo kizuri na kiko sahihi kwa kazi zake.
Wewe ni meneja wa bondia Fadhili Majiha, si ndio?
Ndio.
Watu wengi wamekuwa na story nyingi sana kuhusiana na Fadhili Majiha. Mfahamu hata viwango vilivyotoka kwa N namba moja, watu kama walishangaa hivi.
Fadhili Majiha namba moja siku zote. Siku zote bondia namba moja na ni bondia ambaye anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo kuna tofauti nilisikia huko juu juu ambazo zinasemwa kwamba kwa nini si maarufu.
Ndio. Hadi jana Lugano kwa anasema sio maarufu, ukipita Kariakoo hawamjui.
Kwa hiyo sio nyie tu, yani huko mitaani kwamba kwa nini si maarufu.
Ndio, ndio.
Mimi nilipenda kumuuliza Rugano na wadau wengine, maarufu ni nani katika boxing? Unamjua wewe?
Lugano, jibu swali.
Maarufu sipepesi masikio.
Kwa mfano nani? Nitajie mabondia watatu.
Sipepesi masikio.
Watatu tu.
Mabondia watatu maarufu.
Sawa, sipepesi masikio na wala sitikisi macho.
Sawa, ndio. Taja.
Wa kwanza ni Hassan Mwakinyo, ni maarufu.
Watatu. Hassan Mwakinyo. Umeanza wewe wa kwanza. Wa pili.
Namba mbili Twa Kiduku. Namba tatu Ibra Class.
Wamesema
Watatu, nimeambiwa
Watatu.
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 Watatu maarufu.
Mbona haraka?
Sio tano bora.
Watatu tu.
Watatu.
Watatu.
Basi basi naishi hapo.
Watatu. Umesema Hassan Mwakinyo.
Ah, nimesahau kuna moja hapo.
Namba moja.
Watatu.
Wameambiwa watatu, hamna,
Sawa na
Acha tuongee.
hapana.
nilijua watano lakini watatu.
Watatu, watatu.
Okay, nimeruhusu.
Namchomoa mmoja. Namchomoa mmoja hapo.
Okay.
Namtoa Ibra Class,
Sawa.
Unaweka.
namweka Mandonga.
Okay.
Mandonga ni famous.
Kwa hiyo kuna Hassan Mwakinyo
Sana sana Mandonga.
Hapo umaarufu sasa nazungumzia.
umaarufu, alafu Mandonga, Ibrahim Class, Twa Kiduku.
Na natoa Kiduku. Natoa Kiduku.
Si ndio? Mara ya mwisho Mwakinyo amecheza kabla hii game ambayo amecheza juzi kati, ana muda gani alikuwa hajacheza?
Muda mrefu.
Mwaka mzima hajacheza.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Sasa Hassan Mwakinyo ni bondia mzuri na mimi ni shabiki wa Hassan Mwakinyo.
Ala.
Baada ya game yake juzi, nini kilitokea?
Ndio.
Yaani mashabiki walikuwa kwenye hali gani?
Kama uliangalia ngumi
Ya ukosoaji, kulikuwa na ukosoaji
Lugano atujibu haya maswali.
kulikuwa na ukosoaji na ina maana watu walihuzunika.
ya
Kwa hiyo
Sana.
mimi siwezi kusema alikuwa anahuzunika, ila walikuwa nakosoa.
yes, hivi hivyo kwa sababu ya mapenzi, na mimi ni mpenzi wa Mwakinyo.
Yeah.
Mimi nilihuzunika, sipepesi macho, nilihuzunika.
Kwa hiyo wengi, yes, kama ulivyosema pepesi macho. Kwa hiyo Majiha anakubalika ulingoni, lakini kwenye maneno ya kanga kama kufunga maandazi hayupo.
Kweli.
Kwa hiyo umaarufu tulitaka nijue wa aina gani.
Ndio.
Kama ana mwaka hajacheza Majiha, ana mwaka hajacheza.
Ndio.
Huyu amehiti. Amehiti vipi? Sikiliza, mfano anakuambia nyota za Majiha za kufungia maandazi, lazima watu wataka kusikia Mwakinyo anasema nini, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo ni style ya branding ambayo anayo. Kwa hiyo mkitaka na Majiha awe na maneno ya kanga kama watu wa Tanga, it's okay.
Mbona
Sijamaliza, ngoja nimalize kidogo.
Mimi na swali.
Hiyo umezungumzia yani jinsi gani umaarufu unatafutwa
Yeah.
Ndio.
katika njia gani? Kuna njia nyingi. Kwa sababu umestaja boxing, tumeangalia ule muda ambao hajacheza na jinsi mtu alivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mawili, jinsi gani unazungumza nini?
Ndio.
Na mimi nimeanza, huyo umetaja wewe ulianza, alitutaja kwamba nyota zetu za kufungia maandazi.
Ndio. Na mkaumia sana.
Mfano wake, si ndio?
Mwakinyo.
Hatujaumia, ni sehemu ya unajua mdomo haulipiki.
Ah, okay. Ah, maana vinapita huko vinatokea huko.
Yes, haulipiki kodi, eh?
Lakini alisema ukweli, alisema ukweli.
Ah, sio kweli huo.
Na ngumi obviously ni showbiz. Yani
Yeah.
Kwa hiyo kwanza yani nitaka nimwambie kwamba jinsi gani maarufu.
Ndio.
Umaarufu mwingine umesema Mandonga. Umaarufu wake unakujaje? Apigwe ndio anaenda vibe.
asipigwe?
Kwanza apigwe. Yaani kwanza watu wanafurahi akipigwa. Ambavyo anadondoka kama amelewa.
Amelewa.
Umeona? Mwisho wa siku watu ndio wanafurahi. Sasa mnataka maji yapigwe. Tutafika pale unapopataka. Tumekuja Ibrahim Class.
Ndio.
Kweli watu wamemshangilia na anajitahidi sana kutafuta mashabiki wakati wa mechi zake, kwa sababu mechi yetu nafikiri miaka miwili iliyopita pia tulimwajiri sisi promotion yetu HB Sadeki, tulimwona kwenye branding ambavyo anafanya.
Ndio. Ndio.
Hiyo sasa ndio nitakwambia Ibra jinsi gani ambavyo anafanya. Lakini pambano lake la mwisho ambayo amecheza na Nasibu, mashabiki wake mwisho wake ilishia nini?
Pambano lilopigwa pale PTA. Of course ni ukosoaji, ni kitu ambacho mimi naona ni kama cha kawaida tu.
Huzuni. Sema tena huzuni. Umeona? Fight ya Majiha ya mwisho ilikuwa nini?
Hakuna minong'ono.
Ilikuwa ni faraja. Kwa hiyo sisi tutakapoenda, hao wenzetu wamekuwa maarufu, wana uwezo wa kutumia midomo na hasa kwenye fitna, kwa maana maneno ya kukuchoma.
Tantalila.
Na ndio wabongo wanapenda hivyo.
Ndio.
Kwa kuna mlevi mmoja akilewa anapiga kelele, analia mama, ni trend sana kwenye mitandao. Ndio wabongo wanapenda hivyo.
Ndio. Okay. Maana nyinyi ni watu wa kazi.
Sisi watu wa kazi. Kwa hiyo ila tulichojifunza kwa maneno yako uliyosema, tuliona kwa Ibrahim Class anajitahidi kufanya zile branding zenyewe. Kwa hiyo hilo na sisi tunajifunza kwa Fadhili Majiha, na tutafikia pale unapofikia, ila sio katika hizo njia ulizotaja wengine. Au wengine maneno ya kanga
Sawa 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 sawa.
Kwa
sio tu.
Umezungumzia kuhusiana
Sawa, tutakuja Lugano, tutakuja kwenye maswali zaidi. Hamisi Kombucha ambaye tuko naye humu ndani atazungumza. Sasa tumejoin na Hamisi Kombucha, meneja wa bondia Fadhili Majiha ambaye tumejoin naye humu ndani kwa ajili ya kukupa stori zote za ndondi kuelekea katika mchezo wao. Na tayari umeshasikia kuhusiana
na unatakiwa useme bondia namba moja.
bondia namba 1 Tanzania.
Ukisema bondia unaweza watu wakachukulia bondia tu wa kawaida.
Bondia namba 1 nchini Tanzania, Fadhili Majiha.
Tanzania.
Tuko naye meneja yake humu ndani Hamisi Kombucha. Bana, tumesikia tayari ushaanza kuzungumza, lakini by the way Lugano uko na swali kwake.
Yeah.
Yeah, of course nitaka kumuuliza kwanza nataka aingie kwenye account ya Instagram ya Fadhili Majiha atuambie ina followers wangapi.
Alafu kwa kukumpea na Mwakinyo pia angalia ama
Yeye ni kwa tuanzie tu hapa, afungue simu tunayo au ipo kichwani.
meneja anajua account.
Mjini FM ni watu makini sana.
Ndio. Ndio.
Of course ndio.
kabisa.
Na hicho ndicho nachofurahia. Kwa hiyo andika proposal, tutakupa ajira ya kurani hiyo account. Sababu najua unataka kuelekea.
Hoja yangu ya msingi.
Kwa sababu sisi tunataka kutupa vitu. Kuna account zingine hujazi
Usicheke Lugano, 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 usicheke, fursa hiyo.
Fursa hiyo.
Sawa sawa.
kwa hiyo fursa. Kwa hiyo sitaki
Andika proposal uendeshe account, maana unataka sana.
Sawa sawa sawa. Ngoja ngoja.
unajua moja ya management ni kuangalia watu gani wana uwezo wa kufanya kazi, watu gani wanaweza kutafakari mbele.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo jibu langu rahisi, andika proposal alafu kile unacho
Hoja yangu Hamisi, hoja yangu ya msingi hapa kuzungumza hivi, tulikuwa tunajaribu kuangalia dunia sasa hivi inahitaji mtu ambaye anasogea kuzitafuta fursa.
Ndio.
Umezungumzia mfano wa Ibra Class ambaye sasa hivi ana baadhi ya makampuni ambao yeye yanampa pesa kutokana na kuyatangaza, kutokana na akaunti yake ya Instagram kuipush na kuwa ni kubwa na ina 200,000 kama 300,000 na kitu sasa hivi.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Na huyo sio namba moja kwa Tanzania, si ndio?
Ndio.
Lakini Majiha Akaunti moja ambayo nimeiona ambayo mara mwisho kupost ilikuwa 2024, si mwezi wa kwanza, na nyingine ambayo nimeiona Fadhili Majiha ana akaunti kama mbili hivi, ambayo nyingine imepost toka 2020. Yaani hakuna vitu kama hivyo. Sasa nataka niangalie kwa upande wako kama meneja. Mnamsaidia vipi bondia kwa upande wa management kuhakikisha kwamba anakuwa mkubwa kama mabondia wengine, kwa sababu unaweza ukasema sio mwongeaji kama wengine, lakini soko la sasa hivi halimhitaji mtu ambaye ni goigoi, linamhitaji mtu ambaye anazifikia fursa. Upande wenu kama HBC mnasemaje?
Na kuelewa sana. Unajua kila kitu kina hatua. Wakati tunamwongelea Majiha huyu sasa hivi ambaye tunataka kuona jina lake linazidi kukua, mimi nasema naichukua kwako kama ushauri, lakini hatua za awali, angalia Majiha yule ambaye alikuwa apewi fight kabisa. Kwa hiyo sisi kama HB tumetoka kwanza kwenye hatua fulani. Kwanza alikuwa apati fight, na fight yake ya mwisho nafikiri kama mnakumbuka, akiwa amelalamika kwenye media amelipwa milioni 1 kama 0.5, na akiwa anawataka mabondia wakubwa, mfano wake kwa wakati ule Tom Rashid alikuwa kwenye peak nzuri na mabondia wengine ambao wenye uzito wake, alisema basi nipeni fight hata free ili nionyeshe au mnaowaona bora. Kwa hiyo sisi kama HB kwanza tulikuwa tumelivaa hilo kuhakikisha Majiha kimchezo kwanza amerudi na Majiha ameonekana kwamba Majiha ni bora kuliko mabondia wengine wote hasa kwenye uzito wake. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo hatua ya pili ni hii ambayo unasema kwamba sasa Majiha tumemtoa kutoka kulipwa milioni 1 mpaka milioni 40 ambayo value yake maana imeongezeka.
Imepanda.
Yani ulikuwa unazungumza milioni 1 kabla nyie hamjaingia makubaliano.
Kabla sisi hatujamchukua, yes, na akiwa na nyota moja, nyota moja na nusu, maanake alikuwa ameporomoka na apewi thamani.
Imenistua nikajua labda siku za hivi karibuni.
Aliongea, kuna clip moja mkiona kuna media ambayo ilikuwa inaonyesha hiyo michezo, aliongea.
Ndio.
Kwa hiyo ile ilitupa uchungu sisi HB kwa sababu sisi tunasaidia wanamichezo wengi ikiwemo na yeye Fadhili Majiha. Kwa hiyo kwanza tushukuru hili kumtoa huku ambako ametoka na kumfikisha hapa, kwamba sasa tunataka tumuongelee Majiha akiwa na uwezo kupambana na nafasi ambayo yuko nayo kama hii nyota 4 na zikiwa zina maana, na hasa kuitumia media kwa ajili ya kujiingizia kipato.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndiko tunalifanyia kazi na tumepokea maoni ya watu wengi kwamba basi muhakikishe Majiha mmeshamfanya kuwa the champion. Sasa champion anaongelewa vipi? Mbona watu wengine wanaweza kuongelewa na wengine wanaweza kujitafuta ili kufikia kwamba uchampion wake ukamletea mapato. Kwa hiyo tunaenda kulifanyia kazi hilo na ndio tuko hapo sasa hivi.
Na
Mimi binafsi nimependa the idea. Unajua namna ambavyo meneja amezungumza vizuri sana. Yaani mtu kutoka kwenye kuto kulipwa ama kulipwa kiasi kidogo then kupandisha thamani kulipwa fedha nyingi, manake ni stage ambayo ametoka kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Lakini jina huwa linakuja baada ya vitu fulani kufanyika, si ndio? Na nimefurahishwa zaidi kwamba jina la Fadhili Majiha pengine management wanakuwa na room chache ama mambo machache ya kufanya, kwa sababu kama kushinda game ndani ya ring anashinda Fadhili Majiha, kama kuongoza kwenye chati kwenye boxing kwenye pound to pound anaongoza. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwao kumtengeneza Majiha tofauti na kule ambako
Exactly.
kimbia kimbia Manjize, kimbia direct.
alikuwepo.
Sahihi.
Lakini my concern iko hapa. Unajua ngumi mimi huwa napenda zile tunaita maisha lifestyle ya nje ya ngumi, na mara zote pia asilimia kubwa ndizo ambazo unaona zinawapa deals nyingi.
Ndio.
Ukimwona Hassan Mwakinyo hajacheza mwaka mzima, lakini jina lake liko pale. Yaani ile fight ambayo amecheza, maneno ambayo yametoka either ni positive or negative, lakini kikubwa jina la Mwakinyo kabla ya mechi kabla ya mchezo linaongelewa na baada ya mchezo linaongelewa. Ndo brand inapaswa ifanyike. Yaani leo hii brand ipo pale, inaweza ikawa brand ikazungumzwa katika muktadha wa namna mbili. Yaani negativity is one of the kitu ambacho kinaendelea kuwepo, wewe kuendelea kuwepo kwenye midomo ya watu.
Sawa.
Nimekuelewa sana.
Binafsi na inawezekana Fadhili Majiha sio mzungumzaji, lakini pia namna ambavyo Lugano Israel amezungumza kunaweza kukatengenezwa namna ya management kuendelea kumweka kwenye levels ambazo watu pia pamoja naye kuto kuzungumza, ila kazi zake Zizungumze.
Tungekuwa bungeni ningegonga meza kusema naunga mkono hoja, kwa sababu ndio utaratibu na ndio mpango wetu sisi, kwa sababu
Nini hiyo? Nini hiyo Lugano?
Kuna picha nilikuwa naionyesha hapo. Naona picha hiyo. Nadhani TX wanaweza wakaiona hiyo.
akiwa amepata tuzo
Nini hiyo?
Alikuwa anapata tuzo mbele ya waziri mkuu wa zamani
Imeshaingia, isha slip hapo simu yako.
ndio mwanamichezo bora, mwanamichezo bora katika michezo yote tuzo za BMT.
Sawa meneja Fadhili, meneja Hamis Kombucha, meneja wa bondia namba 1 nchini Tanzania Fadhili Majiha, mnakwenda kwenye pambano.
Ndio.
Vipi umemwandaaje bondia wako na mpinzani wake ni wa namna gani?
Tulijiandaa vizuri sana. Napenda kusikitika kwa wapenzi wa ngumi nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Tulikuwa tunaenda kudefend mkanda wetu WBC Africa, na ndio ilikuwa malengo yetu ya 2026 kushinda WBC Africa ili tuende kucheza silver na Majiha aweze kufika mbele kama ambavyo wanasema waandishi wetu hapa kwamba kwa nini Majiha afiki mbele.
Ndio.
Hii ndio ilikuwa mipango ambayo ilikuwepo chini ya carpet, lakini kwa bahati mbaya dakika za mwisho kabisa mpinzani wetu ametutumia taarifa na management yake kwamba hali ya kiafya hataweza kupambana
Ndio.
yule wa Afrika Kusini.
na yes, hataweza kupambana na champion Fadhili Majiha, hivyo tukaleta opponent mwingine kutoka India, na sisi kwa busara kabisa tukasema hatuwezi kukatisha mchezo au tukasubiri mpaka mwezi wa 4, kwa sababu busara imetumika pia kwa President Auchi kutoka WBC Africa kukubali Fadhili Majiha kuendelea kushikilia ule mkanda mpaka Aprili, pindi atakapotoka bondia mwingine kuchallenge au Akan Sambu akiwa amerecover kwenye hali yake. Kwa hiyo tukasema kusubiri muda huo wote tutawanyima radha mashabiki wetu na wana hamu na Fadhili Majiha. Hivyo tunaenda kucheza mchezo ambao hatutakuwa na title, maana yake hatutakuwa na mkanda, lakini mchezo ulio bora na bondia kutoka India.
Wanasema kwamba mabondia kutoka India kama ni mpeche mpeche sana. Huyu ni bondia namna gani?
Bondia anayecheza na Fadhili Majiha ameshinda KO mechi 11 na amepoteza mechi 2 tu. Ni bondia ambaye anaye anataka kuonyesha kwamba anajua kumtandika Fadhili Majiha.
Ana nyota 5.
Hapana, si sahihi.
Yeye bondia.
Hana nyota 5.
Kwa hiyo sio mpeche mpeche.
Ana nyota ngapi?
Wa nyota 5 alikimbia. Alafu Majiha kati ana nyota 1, niwaambieni kitu.
Okay.
Majiha kati ana nyota 1.5 kabla hatujamchukua sisi, watu walifikiri ndio legelege. Lakini leo alifikisha nyota 5 na imepungua kufika nyota 4. Kwa wakati ule unasema huyu mpeche mpeche, kuna bondia mmoja anakujaga na msafara mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kubwa mno kutoka Manzese, wanamuita Mfaume Mfaume.
Ndio.
Walimletea bondia wakasema huyu ndo Kiazi, na yeye alikuwa amechagua akasema ni Kiazi, kwa sababu sisi hatuna mtindo wa kuchagua mabondia.
Okay.
Yule bondia alikuwa anamtandika. Kuna clip moja akiwa Patrick Nyembela ambaye sasa hivi mwenyekiti TPBRC anasema sasa mbona Kiazi anamtandika sana huyu. Kwa hiyo unaweza ukahesabu nyota ukasema umeleta Kiazi, kumbe Kiazi kikageuka kutoka Malawi akamtandika vizuri sana.
Ni yule bondia kutoka Malawi yule.
Na baadaye hata mashabiki ni wa Tanzania lakini wakalia kwamba bwana, kwa nini Mfaume ameshinda na amepigwa?
Pambano lilipigwa pale Leaders Club.
Ndio.
Kwa hiyo hii mambo ya kusema nyota moja nyanya, mfano wake ni ule. Kwa hiyo
Watu wanazungumzia India, yani watu wanatoka India. Nilikuwa namfuatilia bondia wa India.
India
Ni kuna clip moja nilitumiwa jana.
Kwa haraka, kimbia kimbia Lugano.
Fadhili Majiha ana nyota 5, 5.5 au ngapi?
Ana 4 sasa hivi.
Ana 4 na yule ana 3 kama sijakosea.
Na nusu. Ana 1.
Yule bondia wa India.
Ndio.
Kama nitumia clip haikuwa sawa.
Ameshinda KO 11.
Sasa uoni kama Fadhili Majiha ni kama anaenda kupokonya sasa endapo kama akipigwa.
Majiha ana miaka 32, jamaa ana miaka 22. Ni bondia mdogo ambaye ameshinda KO mechi 11. Kwa hiyo tunamuogopa zaidi hata sisi na tumejiandaa kupigana naye. Na hilo nimekuambia mfano wake, usiseme huyu Kiazi baadaye anageuka chuma.
Pambano ni lini?
Tarehe 31.
Tarehe 31.
Ambayo itakuwa ni
Jumapili.
Jumamosi.
Jumamosi,
Jumamosi.
Jumamosi.
Yes.
Jumamosi.
Sawa, mimi nadhani tukipata muda mzuri sana nadhani tumwalike tena pia siku ya Jumamosi asubuhi aje amwage maneno vizuri. Naona kama vile muda wetu umetutupa mkono jamani.
Au mara baada pia ya pambano
Pambano ya.
Yes.
tunamhitaji pia Majiha.
Yes.
Na waidi kwa sababu mjini tushakuwa family na ametupa advice nyingi na tunaweza tukafanya kazi pamoja.
Ndio.
Na ile proposal siache kuandika. Kwa hiyo tutarudi mapema sana.
Kwa hiyo ina msisitizo kabisa.
Andika proposal Lugano usicheke.
Na ndio.
Ili aweze kuirun page ya nani.
Kuna kituo kina hadhi ya kufanya kazi.
Hamisi.
Kwa hiyo kituo hiki kina hadhi ya kufanya na champion.
Hamisi Kombucha, Hamisi Kombucha.
Na
Lugano asicheke, andika proposal wewe admini wa Fadhili Majiha. Usicheke Lugano.
Uwezo wa kufanya hivyo upo.
Account iwe active.
Mjini 92.5 ni kituo ambacho kina hadhi ya kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo karibuni.
Sawa sawa sawa.
Bwana,
Tunawahi sana.
Tumelipokea.
sawa, bwana, sawa.
Na tenda imetangazwa.
Shukrani sana. Huyo ni Hamisi Kombucha, meneja wa bondia Fadhili Majiha. Fadhili Majiha ni bondia namba 1 nchini Tanzania. Jamani, namba 1 nchini Tanzania.
Shukrani sana bwana. Natamani sana uje baada ya fight tuzungumze maneno na Fadhili Majiha akae hapa, Lugano akae hapa, yani crew nzima itimie. Tupate utamu wa story hiyo.
Inawezekana kafunguka mengi.
Nitakuja naye baada ya kucheza ile Kuch Kuch Hota Hai, nitakuja naye.
Bwana, shukrani sana.
Asante.